Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sabikha TV, bila shaka hujambo, na tukiwa bado katika viwanja vya Istiqama hapa Tanga, mitaa ya Usagara. Kubwa hasa ni maonyesho ya mazazi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yalianza toka jana tarehe 23, leo tarehe 24 ilikuwa maonyesho ya watoto madrasa wa day, lakini pia hapo majira saa 10 kutakuwa na samai, na majira ya kesho pia asubuhi kutakuwa na shughuli mbalimbali zikiendelea. Kubwa hasa ni kuelekea kilele cha Maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na sasa hivi tunapata nafasi ya kwenda kuzungumza na Sheikh Sharifu Sururu ambaye pia huyu ndio muasisi wa madrasa hii, kubwa hasa kufahamu kuhusiana na historia yake kwa ufupi zaidi, lakini kikubwa hasa ni kuzungumza mawili matatu kuhusiana na hili jambo ambalo linafanyika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na shehe, toka jana tupo katika viwanja hivi tukiendelea na harakati mbalimbali, na sasa leo pia katika maonyesho ya watoto tumeona wakisoma kwa namna moja ama nyingine, jambo ambalo ni zuri zaidi, kazi kubwa ambayo wanaifanya. Hebu tueleze kitu gani hasa ambacho kinajiri katika mazingira haya ya Istiqama?
Assalamu alaikum. Jambo hili tumelirithi kwa shekhe wetu, ametupa miongozo ya kuendeleza jambo hili kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalu yani man taallama ilma thumma yuallima, ndo afdalu ilmi au afdalu mari, mtu ambaye bora yule ambaye kajifundisha ilmu alafu naye akaifundisha. Afdalukum man ta'allama ilma wa 'allama, bora yule ambaye akajifundisha ilmu naye akaifundisha. Kwa hiyo mambo haya tumeyarithi kwa shekhe wetu, kwa hiyo tunaendeleza mpaka mwisho wa umri wetu.
Tumeona wanafunzi wako uliofundisha nao wamekuja hapa na madrasa zao na wanafunzi wao, jambo ambalo linapendeza zaidi, na kila nikiona ikipiga kaswida, kila sehemu nikiona wakicheza na kuimba kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuambie mazingira haya ya madrasa, pengine huwa mara nyingi sana katika madrasa kunakuwa na changamoto nyingi sana. Je, Sheikh, katika sehemu yako kuna nini hasa ambacho kinaendelea?
Sisi kwa kweli tuna muungamano mzuri wa matawi yetu yote, tumeungana vizuri na hakuna hata kuna tawi moja ambalo lina hitilafu. Matawi yetu yote tunakwenda nayo vizuri tu, tunashiriki katika mambo yao wao, kila jambo tunakwenda na matawi yetu na sisi tukiwa na jambo nao wanashiriki kama kawaida.
Okay. Na tumepata kusikia kuna eneo ambalo liko karibu hapo linahitajika pia, na shekhe kama wewe ndio shehe mkuu na muasisi, pengine eneo hili nasikia linauzwa. Je, nye uongozi wa madrasa na uongozi pia pengine wa sehemu hii mna kitu gani hasa cha kufanya ili muweze kulipata eneo hili, au ni kitu gani ambacho wanaelezea umma kuhusiana na hiki kiwanja ambacho mnataka kutanua madrasa hiyo kubwa zaidi?
Assalamu alaikum. Tuna waarifu Waislamu wote walio na imani thabiti kwamba tunao eneo hili la mbele hapa ambalo tunataraji tupate msikiti kwa ajili ya wanafunzi wakimaliza kusoma wao wanaingia katika ibada ya swala. Kwa eneo hili mwenyewe anataka milioni 40,000. Kwa Uislamu yote tunamwomba ajitokeze aweze kupata kheri hii ambayo malipo yake atayapata siku ya Kiyama. Naam.
Pengine pamoja na kuhitajika milioni 40,000 na mmechukua process gani sana kuongea na mwenye eneo hili hapa ili kuweza pengine kuwapunguzia, au pengine ametoa kitu gani, amewapa siku ngapi ili kuweza kupata hizo fedha na kuweza kumpa?
Uzuri bwana ametuambia yeye hatamuuzia mtu yoyote mpaka sisi tumelinunua. Ni miaka 10, 20, 30, lakini nia yake ataka ile eneo alitoe kwa ajili ya msikiti. Kwa hiyo Muislamu yote tumuomba ajitokeze, na namba zetu za simu kama anatutaka 0652521690. Kwa hiyo naam.
Na mnaendelea kulifanyia shughuli mbalimbali kama hivi, tumeona mmeweka majamvi, maturubai, eneo ambalo tayari limeshaandikwa kwamba hili ni kwa ajili ya Uislamu, lakini pia linahitajika sasa kama milioni 40. Watazamaji wa Sabikha TV, ilipo eneo katika viwanja vya madrasa ambayo wanahitaji kupanua eneo hili na kujenga msikiti kwa ajili ya kuwezesha vijana wale wa Kiislamu mara baada ya kutoka kusoma, basi muda wa swala waende msikitini karibu sana, tofauti na msikiti ambao uko mbali zaidi kilomita 1 ama kama kilomita 2, jambo ambalo linapelekea Sheikh anaomba waumini wa dini ya Kiislamu wenye Uwezo wote uweze kwa support kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni jambo ambalo liko zuri sana. Pengine Sheikh, wito wako wa mwisho kwa waumini wa dini ya Kiislamu kuhusiana na zoezi zima la harambee ambao unaianzisha sasa kutokana na kulipata ile eneo ni upi?
Kwa kweli hatumlazimishi mtu atoe milioni 40 zote. Ana robo, ana milioni 5, ana milioni 5, ana 20, ana 2. Hawezi kutuona katika makao yetu hapo Usagara ili aweze kutusaidia. Na mwenyewe kwa mwaka huu ametuomba, ametutaka kwamba ile eneo tulitumie ili lipate baraka ya hadhara hii ya Maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Nakushukuru sana.
Asante, asante.
Naam, mtazamaji wa Sabikha TV, huyo ni Sheikh Mkuu Sheikh Sharifu Sururu ambaye ameelezea kwa kina zaidi kuhusiana na harakati za eneo hili la Madrasa Istiqama ambao wanahitaji kupata eneo liko jirani likiuzwa milioni 40, jambo ambalo Waislamu kweli ni moja ya kitu ambacho wanahitaji kuchangia kwa namna moja ama nyingine ili kupata eneo hili. Lengo kubwa hasa ni kujenga masjid ambayo inafanyika TV Online, na mimi ni Abu Ramadhani, endelee kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.